Majuto ndani yangu,
Hey!
E Mungu,
Ye Mungu tena,
E Mungu,
ye Mungu wa baraka,
unichunguze, ujue moyo wangu,
jue moyo wa. Nyanyua mikono yako sasa,
E Mungu,
uone
uone kama njia iletayo majuto ndani yangu,
Yesu wangu. Rebaba sante rebori brahada lebegedi badadosi adabadana niene na na na.
E Mungu.
Father, in the name of Jesus, ninashuka uinuliwe, nanyenyekea Bwana, unitumie jinsi upendavyo. Mimi ni chombo chako Bwana, najikosa uonekane. Si mimi ni mdudu mbele zako Bwana, mimi ni bure, ni neema yako Bwana imenichukua ikanijalia neema. Ona, ona Mungu, ona nimepata neema machoni pako Bwana, nisimame mbele ya ukumbi huu nikaunenee habari za uzima. Na mimi Bwana nimekuja kuitika wito wako, nikalete habari ya uzima. Asije akafa mtu hapa premature, asije mtu akashuka hapa akaangamia, asije mtu akapotea, asije mtu akatekwa na yule mwovu shetani, asije akaangamia na kupotezwa na kuangamizwa, asije mtu akaishi kwenye kifungo, asije mtu akaishi kwenye mifupa mikavu. Hey, salama na niana. Roho ya mtu iwe salama katika ibada hii. E Bwana, nimeomba na hata kuamini. In Jesus' name. Nasema kwa jina la Yesu.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri.
Amen. Hallelujah.
Praise and worship team. May God bless you. My son Jack, you can go there. Hapo naweza achia mtumishi wa Bwana kule, PA wangu anaweza kukusaidia na unishikie hapo kwingine na Mungu atakubariki. Amen. Naomba niwakaribishe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti katika ibada hii, ibada yenye upako na neema, ibada ambaye hakika aliyehudhuria ni Yesu na tuliyemkuta ni Yesu. Yaani namaanishaje kwenye lugha ya Kimombo? The host is Jesus, the guest is Jesus. We are just here to hear what he has for us. Oh my God, I mean what I say. We are just here to hear what he has for us. Shout amen.
Amen.
Turn to your neighbor, tell your neighbor, neighbor, I wonder why my heart, it is full of happiness and joy because you are seated next to me.
Neighbor, I wonder why my heart, it is full of happiness and joy because you are seated next to me.
I love you.
I love you.
Oh my God. Ay, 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 ay. Tell your neighbor, neighbor, happy Valentine.
Neighbor.
Kama kuna mtu amekaa na amevaa karedi mahali, hata kama kaonekani, kanaweza kuwa kako huko shimo la tewa. Yanabadia. Socks yangu iko na karedi mahali. Baba, inua tuone kama. Baba, oh, umevaa yellow, kwani uko na mpango ya mkamba vipi? Aya na badia deshia na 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 na. Yeshua Amasia, Lion of Judah, Abubechema. Yeshua Amasia, Lion of Judah, Abubechema. I want to thank you. I want to bless the name of the Lord because of you. Allow me to release kasichana kangu. Njoo nikurelease mwanangu. Huyu msichana wangu nampenda. Anaapia, anadisappear. Lakini she's good. Salimia kanisa la Bwana. Waambie Bwana asifiwe. Mpatie microphone asalimiane. Angalau siku moja anaweza amua akae kanisa na adumu pasipo kwenda na kupotea. Hebu niambie sasa la mwisho kabisa, nidanganye ya mwisho kabisa, ama niambie ukweli kabisa.
Ndio hiyo uwanja ni wako.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naitwa Salome Amasali. Napenda Yesu. Katika hii madhabahu naipenda sana, and especially I love my pastor so much. He's like my big brother. Tunapenda sana kabisa kabisa kabisa. There was time like 3 years ago I was so sick. Ile kugojeka, yani unaona like nikakosa tamaa, nikaona nitakufa.
Sema ulikuwa umekufa.
Nilikuwa nimekufa.
Asante.
But nilikuwa nampigia simu, anakuja usiku wa manane, anakuja ananiombea.
Usitaje ile masaa.
Alikuwa anakuja na rafiki yake ananiombea. So he's like our family anampenda sana, familia yangu wanampenda sana, mamangu, kila mtu anampenda sana. 'Cause he has a good heart. Ni ule mtu ako
Do I have a good heart? Oh my God, can I see somebody who is saying that I have a good heart? Oh my.
haya, kuna siku ya birthday yake ilipita, let me say.
Yeah.
So ilipita siku mbaya.
By the way, ulinibaia kiatu mrefu eh?
So nikambaia kiatu, na hiyo kiatu nikienda kubai niliambia Mungu. Wenye alikuwa na kanyanga anakuja nyumbani kwetu, anakuja pale nilikuwa naishi kwa sister yangu ananiombea.
Oh.
So akikuja hapa anaweza kuombea watu wengine. So I'm so happy and today actually sometimes nasema nitaenda church. Ikifika hiyo hakuna church doze. So leo I sleep.
Una? Una?
Yeah.
Mama yangu.
So today I'm talking the truth. Nilikuwa tu party, nilikuwa nasikia it was 5 in the morning.
Usiseme, waambie ulikuwa sherehe.
Nilikuwa sherehe.
Mama, mama.
And yeah, in the morning nilienda washroom. Nilikuwa nasikia enda kanisa, enda kanisa.
Wow.
So sister yangu akaniambia, mbona unataka kwenda kanisa na umetoka sherehe, sio vizuri. Nikamwambia hapana, nasikia enda kanisa, go to church. So venye nilikuja hapa nikasikia kuna mwito.
Akishetani mbaya. Huyu mtu anakaa wa sherehe kweli? Unaona hata venye amevaa. Sawa tuendelee. Hata mimi nimekuja nikuangalie.
Nikasikia tu niko na mwito sana. Malaika akashuka pahali pale. Napenda Mungu sana.
Amen.
Na sitaki kurudi huko tena.
Wow.
Nataka kumtumikia Mungu, na pia nataka pastor aniombee, 'cause midomo yetu inaweza curse na iseme mambo mazuri. I want this year, I don't want to be in Kenya, I want to go to America. Semeni amen. That is my wish, na najua Mungu anasikia.
Unajua hatujasema amen kwa sababu tunashindwa. Ukienda na hujabadilika utakufia huko.
Hapana.
Utabadilika sasa. Sherehe hakuna.
I'll be coming to church from here today henceforth.
From today going forward until you go America.
Yeah. Yeah.
I told her hautaolewa na mwanaume wa Afrika, na mwanaume yeyote wa Afrika atakuchezea, ujue huyo ni wa kukudamp. Nikamwambia wewe unaolewa Amerika, si hapa. Ukidanganywa, hata kama utadanganywa na hodari, usikubali. Amen. Clinton, usidanganye msichana wangu, huyu ni wa Amerika. Sema amen. Piga magoti hapo nikushughulikie haraka. Thank you Jesus. Watumishi wa Bwana, kujeni msimame hapa. Nataka hii kazi muizoee mapema, maana mimi niko karibu kwenda Amerika, tunaenda na yeye. Mimi naenda China. Amen. Na Mungu atawabariki. Wewe Bwana, njoo hapa. Sema Bwana Yesu, naja mbele zako mara nyingine tena, ninaomba unisamehe.
Yesu, naja mbele zako mara nyingine tena, ninaomba nisamehe.
E Bwana, ninakupenda na kuomba uniokoe.
Haleluya. Nakupenda. Uniokoe.
Sitaki, sitamani Kurudi kule shetani alikuwa amenichukua.
Shetani
E Bwana, nirejeshe. Nimekukimbilia, nimetii sauti yako, ndio maana niko kwenye madhabahu. Kuanzia saa hii nimejipeana mikononi mwako.
nimejipeana mikononi mwako.
E Bwana, nitakutumikia kwa haki, kwa kweli na kwa moyo, sitarudi nyuma.
Ee Bwana, kwa haki,
Kuanzia leo mimi ni wako, kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
kuanzia kwa jina Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Rabi, wewe ni mwema, umetukuka my Father. Kuna kipindi msichana hangekaa chini, kuna kipindi hangeweza kutulia, kuna kipindi hangetembea, wakati miguu yake imekufa ngazi, wakati nafsi zake hazifanyi kazi, wakati kichwa kikiachiliwa mabega inashikwa, kiuno kikikamatwa miguu inakamatwa. Mungu wangu mfalme ajabu alimtesa. Ipo kipindi amekaa kwa miezi mitatu akitunzwa na uji. Ninakumbuka my Father, Jehova Mungu wa Israeli, mpaka wakati uliponituma baada ya kukusanya jamii yote, nikaona jeneza lake, nikakulilia Jehova, likarejea likotoka. Walikusudia kumumaliza, lakini kwa rehema zako kamnusuru katikati ya mauti. Ndio maana Jehova Rafa, shetani hakuchoka naye, ndiposa anaendelea kumfuata na kutaka kuwa ndoto yake, kwani ni taa ya kwao na huyu mfalme ajabu ni nyota ya kwao. I pray in the mighty name of Jesus, let the power of the Holy Ghost repando konde kadiskeda rando fibazi adosa diga kutoka leo Jehova Nisi Adonai na mung'oa katika mitego ya mwovu shetani, na chochote kimemteka kimwachie mara moja katika jina la Yesu. Hataona tena milango ya baa, hataona milango Jehova Nisi ya klaba. Bwana wa majeshi ataona milango Bwana ya hekalu. Kuanzia leo na dedicate maisha yake, e Bwana, huyu harudi tena kwa mara nyingine tena, umemrejea kama jinsi neno lako limetoka kunenwa hapa. Kwa kipindi kidogo nimekuacha, kipindi kidogo nimekurudia. Huyu amerudiwa na Bwana. E Bwana, pokea sifa, na kama jinsi mfalme ajabu tamanio la moyo wake lilipo ya kwamba kaishi Amerika, hivyo Bwana msaidie, muonekanie Rabi, mtetee na umtende wema, na ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hania zosando kodia, bariki na wekeze Bwana kumtenda wema, nimeomba na atakuamini. Amen. Pigie Yesu makofi mazuri. Mungu akuongoze mwanangu, akubariki na akutende wema. Tumikia Mungu, tumikia Mungu na Mungu atakubariki. Thank you. Pigie Yesu makofi mazuri. Sema amen. Nataka kusome kitabu cha Ezekiel 37 verse 1 to 10. Amen. Mama tulia kidogo, ni hudumu alafu nikuhudumie ndio ukaweze kwenda ukiwa salama, sawa? Maana naona malaika wako tayari ameshuka, lakini kuna masauti mengine yanakuambia nenda nyumbani. Kwa hivyo katana na hiyo masauti nikuhudumie. Amen. Naomba usome kitabu cha Ezekiel 37 verse 1 to 10. I love my daughters and my son who has appeared before me, because on what? Friday I was speaking here and I spoken to them that our theme this time is about resurrection, yani ni ufufuo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kama hukupata ya Pastor Priska, utaipata ya Apostle Omondi. Kama hukupata ya Apostle Omondi, sasa subiri yangu kwa dakika 5, alafu nikaweze kukusaidia nikufungue macho kinachojiri mbele yako. Sema amen pamoja nami.
Amen.
Maanake kuna watu hapa nataka kuhudumia kwa dakika kidogo kabla masaa hayajaenda sana. Sema amen.
Amen.
Soma pamoja nami sana.
Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, na akanitoa kwa Roho wa Bwana
Ndio. Makaluza likitapanasada.
Yawe na kuniweka chini katikati ya bonde lililokuwa limejaa mifupa. Kisha akanifanya kupita kati yao, kuizunguka pande zote. Tazama, mimi yao mikubwa ilikuwa kati ya bonde iliyokuwa ni mkafu sana.
Ndio.
Akaniambia, mwanadamu, je, hii mfupa inaweza kuishi
Kwambiaje? Hii mfupa inaweza ishi tena?
Kinyume?
Sikiliza, tuanze tena.
Inasema hivi, mkono wa Yawe
Yes. Mkono wa Bwana.
ulikuwa juu yangu.
Hiyo ni Biblia gani bwana? Inakaa kama ya wale watu wa. Endelea, endelea tu. Hiyo version yako sijaielewa. Tuendelee.
Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu,
Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu,
na akanitoa kwa Roho wa Bwana,
na akanichukua katika mikono yake Roho Mtakatifu,
Bwana na kuniweka chini
na akanipeleka. Endelea.
Katikati ya bonde
Katikati ya bonde
lililokuwa limejaa mfupa.
yani Katikati ya Kahawa West. Malosa ligi da branda kaluvi na sostaini. Akanileta Kahawa West roundabout. Pahali kuna watu waliokamatwa, watu ambaye wameonewa, watu ambaye wametekwa, watu ambaye hawezi wakainuka, watu ambaye ukiwatazama unaona mtu anakaa sawa, lakini ndani yake anatembea anaumia. Don't you know there are some people wanaotembea lakini wanapoenda wanaenda ndani wameumia. Unamuona anaishi lakini haishi tena, ndani yake amekufa. Yani they are walking but dead people. Unamuona mtu anatembea anajiongelesha, aisee, vipi? Anakuambia ya ulimwengu. Yani hujawahi ona mtu anakaa, unaona ni kama ameketi na watu tano na ameketi peke yake. Yani somebody unaona anatembea kwa salama, lakini ndani yake kuna vitu vinavyomzuru, hana amani, hana lolote. Unamuona anatembea na gari. My brother yesterday he was giving me some testimony, ananiambia kwamba kuna kitu kimemsumbua. Ilifika pahali akaanza kulia peke yake ndani ya gari. Watu wengi wana mtu akiwa na gari wanasema maisha ni sawa, lakini kuna watu wanaotembea ila mifuko yao imekamatwa, ila ndoa zao zimekamatwa, ila watoto wao wamekamatwa, ila mafanikio yao yamekamatwa. I say leo Mungu amenitunukia nafasi nikuje kwako. Nimekuja kutangaza kwa jina la Yesu, chochote shetani alikausha. Haujanielewa my God, ninasema chochote shetani amekausha. Hey, hey, hey. Nielewe kwa majira kidogo, nina muda mfupi na wewe. Nasema chochote shetani amekausha, may Almighty God, oh my Father, my Father, my Father, ninasema chochote kimekaushwa na Jehova tie pumzi kwa jina la Yesu. Hey! Ninasema Kristo atie pumzi tena. Kama unanielewa sema yeah!
Yes.
Let
Kisha akanifanya kupita katikati yao, kuizunguka pande zote.
Ndio.
Tazama, mingi yao mikubwa ilikuwa katika bonde.
Sikia baba, twende pole pole, maana hilo ndilo neno nataka kusudia kulinena. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Akanichukua akanipeleka katikati ya mifupa mikavu, akaniuliza, je, Mzigura, hii mifupa inaweza kuwa hai tena? Mungu ameniuliza, hii njia inaweza kuwa hai tena?
Huyu mama anaweza pona tena. Mungu ni Mungu wa majira yote. Mungu ni wa wote wenye mwili. Mungu ni wa upendo na mapendo. Mungu ni mwaminifu. Mungu hakuna umbali haweza katoa mwanadamu wala kumfikisha. He is God yesterday and today and forever. So what he did yesterday, he can still do it today. My God, am I speaking to somebody here? Doesn't matter how far away you are, God is able to bring you. God is able to bring you back. I came to speak to somebody here. When ulikuwa na duka ikapotea, I see restoration again. When ulikuwa na pesa zikapotea, I see restoration again. When ulikuwa na ndoa ikaharibika, I see restoration again. Huenda Mungu aweza karejesha ile duka ya hoyehoye ulipoteza, alete duka bora zaidi, because God is not a God of minor, He's a God of plus. I mean, my God is a God of multiplication. There are some people here, I'm counting here, under the voice of prophetic. I prophesy over your life. May God multiply you again. I say it again, may God multiply you again. Any person under this voice, may God multiply you again.
Yes. Yes. Yes.
In the name of Jesus Christ.
Yes.
If it is you, shout yes.
Yes.
Hallelujah. Bwana asifiwe. Kanichukua, kaniuliza, hii boma inaweza simama tena? There somewhere, kuna pahali walikuacha. Unakaa chini. Kuna pahali walikuacha. Walifanya kazi yao wakamaliza. Ninashukuru Mungu maana walifanya kazi wakamaliza. Ili tena Mungu akuja afanye kazi yake amalize. Ninataka kuzungumza na maisha ya mtu hapa. Kazi ya adui ni ya muda, lakini kazi ya Bwana ni ya milele. Ndio maana unapata kizazi kinabarikiwa kutoka haya kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu, kizazi cha nne, ninatangaza kwa jina la Yesu, kwa watu watakaoanguka na vizazi vyao. Sioni mtu hapa, sioni mtu hapa, sioni mtu hapa. Shout hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Endelea.
Mstari wa pili inasema, kisha akanifanya kupita kati yao, kuizunguka pande zote.
Akaniambia niizunguke, niizunguke, niizunguke. Ndio maana niko hapa Wednesday, niko hapa Friday, niko hapa Saturday, niko hapa Sunday. Nizunguke maisha yako ili wanapokuinda, I say, kabla wajakuona wapatane na Mungu wangu. Hii mifupa, hii kazi yako ya Githurai walikuwa wameiumiza kabisa, ingeliinuka tena pasipokuwa Bwana, ingeliinuka tena pasipokuwa Bwana. Lakini tazama mkono wa Mungu ukaweza kushuka kwenye hiyo kazi. Jemedari akafanya kitu. Ninatangaza kwa jina la Yesu ya kwamba na Bwana afanye kitu katika maisha yako. Hamjanielewa kwenye ibada hii. Ninatangaza kwa jina la Yesu, Jehova fanye jambo halijawahi sikika, halijawahi onekana. Yes.
Yes.
Mifupa inaweza kuwa hai. Patana na huyu mama askofu, kampeleka mlimani, nikamwambia, wewe mama, mbona unapanga kurudi Uganda? Kunaendaje? My prophet, I You saw how did he see it? Yes, I'm going back. May God turn your cry to a joy. You have not heard me. Haujanisikia, na Mungu abadilishe machozi yako kuwa furaha. Kuna watu watasinyika wakati unafunga ndoa. Kuna watu watasinyika wakati unajenga boma. Kuna watu watasinyika wakati unaendesha gari. Kuna watu watasinyika wakati unapeleka watoto yako shule. Kuna watu watasinyika wakati unainua biashara. Ninatangaza katika jina la Yesu, kwa sababu alizima, mimi ninawasha kwa ukuu wa Bwana na neema yake Bwana. Biblia inasema ya kwamba na anafuatia neno la nabii ili akaweze kutimiza. May you receive the prophecy of God in the name of Jesus. Shout hallelujah. Shout yes.
Hallelujah. Yes.
Saona. Saona. I thank God. Sasa even the voice has changed. Even the language. Bwana asifiwe. Ninamshukuru Mungu tena. Unaona mama hata ikaa hivi, unaona kuna vitu vinatingika. Wewe achana na madiaba yangu. Unaona kuna vitu vinatingika. Amina. Yaani anakaa hivi, eh? Ile wakati angefanya hivi, yeye mwenyewe ndiye angetingika. Lakini sasa hii anatingika. You are about to give a testimony here. I don't know the person that I'm talking to, but you are about to give a testimony here. Baba, endelea kusoma.
Tazama, mingi yao mkubwa ilikuwa katika bonde,
Tazama. Nini?
ikiwa mikavu sana
Nini?
mwili wao
Aha. Ulikuwa ndani ya bonde.
ya bonde.
Kuna pale wamekuweka kipropo. Ni kipropo ama ni kiprono? Kipropo. Kuna sehemu wamekuweka. Na pale walipokukorogea wakakuweka. Ayado sadida. Wanasema hapo hautoki. Hapo hautoki. Sema hapo huwezi ukatoka. Kuna watu wanakuhesabianga siku, dada. Kuna watu wanakanga hivyo wanasema kwamba huyu tumemnasa, huyu tumemweza, huyu hana bahati, huyu ni wa kuisha. Haishi mtu hapa. Ninamaanisha haishi mtu hapa. Endelea.
Mlango wa 3.
Yes.
Akaniambia, mwanadamu, je, hii mfupa inaweza kuishi tena?
Akakwambiaje? Mwanadamu, je, hii mifupa inaweza ishi tena? Wewe mtu wa Kisumu, unaweza pata kazi tena? Kwenu mnaweza inuka tena mtoke kwa umaskini? Mnaweza chipuka tena? Mungu anauliza, unaweza chipuka tena? Ananiuliza kwa maana amenipa uweza na mamlaka. Mungu hawezi akakunyosha ukuje hapa asubuhi mapema alafu rudi kama vile ulivyotoka. Haiwezekani. Ndio maana hapa mnakuja na magonjwa yanapona. Mkikuja hapa na mashida yanayeyuka. Mkikuja hapa na makesi yanayeyuka. Mkikuja hapa na manini zinayeyuka. Ninatangaza hata mengine bado Bwana anayashughulikia. Yale unaona bado hayatendeka yanaenda kushughulikiwa. Hamjanielewa kwenye ibada hii, lakini mtanielewa. Nasema yanashughulikiwa. Endelea baba.
Hivyo nikasema, Bwana Mungu, wewe pekee,
Kasemaje? Bwana Mungu, wewe pekee,
wewe wajua, wewe pekee.
wewe Mungu, yani tegemeo langu binti yangu ni Mungu pekee. Jehova, wewe wajua ibada itakuwaje, watu watakuwa namna gani, Kawesti tutakaa namna gani, watu watapona namna gani. Nimepata ujumbe hapa nikiwa pale, mtu amenitumia ujumbe pale akaniambia, Pastor, tangu uniombee, mimi simjui, lakini anasema alipiga simu nikamwombea. Akasema tangu niombee Sijakukutana na wewe, sijakuona, lakini napanga nikuje nikutembele, niko hii Nairobi. Uliniombea, sikuwa naweza hata kulipa rent, sikuwa naweza hata kununua chakula, sikuwa naweza. Ameandika pale, nitaisoma. Lakini kuanzia leo mimi hata siishi kwa loan tena. Nilikuwa naishi kwa loan, lakini leo ninaweza nikapata pesa ya kunitosha, ninaweza yani wewe, si Mungu wangu akupiganie. Ukienda kushoto uone Mungu, ukienda kulia uone Mungu, ukienda mbele uone Mungu. Tatizo lako ni kukufa moyo haraka. Unakufaje moyo haraka wewe? Unakufaje moyo haraka? Pastor Favor, unakufaje moyo haraka baba? Usikufe moyo haraka, sababu kuna vitu Mungu anaenda kufanya. I called you in the morning because I have your message. And I thank you because you responded. I told you it is not a pastor who is calling you. It is a prophet who is calling you. Because I have a noskibe de vanasiala. Jelima tokula barada skifenia. I get it. God brought a very strong message to your life. Very strong message. I see somebody having 43 years. Who is that? 43 years. 43. Ni nani? Unaweza recall katika familia. Iwe ni wewe, iwe ni nani? 43. Ni nani? Eh? Dada yako mkubwa. 43. There is something I will speak about that person with the 43 years. And again, there is another thing I'm going to speak to your life. Because God is about to do something this time.
Amen.
God, what is about to open, no a man or a woman will stop.
Amen.
Skia, I see Hurlingham. Are you working in Hurlingham?
Yes, yes.
Eh?
Yes.
My God. Something God is about to open. Something God. So let me tell you. This thing you are doing, is it associated with the government?
It is an NGO.
It is an NGO.
Yes, but it's church-based.
Eh?
It's a church-based.
Okay.
It's a Christian thing. Yeah.
So God Almighty is about to do something to your life. And I see God changing your country completely.
Amen. Amen. I receive that.
But there is one thing I want to do for you. There is a place you are living currently, right now. God is telling me that you shift as early as possible.
Amen. Amen.
Sawa?
Yes.
Sawa?
Yes.
Because kuna kitu kinaitwa mtego kubwa sana katika. Toa watoto bana. Tawakanyaga hapo. Shalaga doskadia. Repa doskadiva. Weka mtoto wako mbele yako. Hii njia niitengenezewe. Kuna mtego mkubwa ambaye shetani ameuandaa. Na hii mtego akishafanikiwa amekuweka chini. Sa ungekuwa mbali sana, ungekuwa umeshafanikiwa. Lakini kuna watu wameinuka kukuzuia, na wengine wao wanakupeleka kwa waganga. Vitu vyako vimefungwa mpaka upatane na nabii tena akusaidie. Na this time ninaona Mungu ameweka msaada ndani yangu juu yako.
Amen. Amen. I receive that.
Hey, ninasikia sauti ya Bwana ikisema utakuwa salama. Kama unaamini pamoja nami sema amina pamoja naye. Sema amina tena. Sema amina tena.
Amen.
Shangilia tena.
Hallelujah.
Sir, if I be a man of God, of which I am, I prophesy in the name of Jesus. Masaa haya yanaelekea saa 10, ninakutangazia kwa jina la Yesu ya kwamba na Mungu aishivyo juu mbinguni, ijulikane nimetabiri duniani na mbinguni ya kwamba wingu lako linafunguka. Fanya mikono yako namna hii, sema: Bwana, fungua wingu langu, nimechoka kukaa kwa maisha ya kuonewa.
Na fungua wingu langu, nimechoka kukaa kwa maisha ya kuona kwa jina la Yesu niko pokea tena.
Kwa jina la Yesu niko huru. Pokea kuwa huru tena kwa jina la Yesu. Why? Because you work, but I don't see money in your hands. The devil is stealing your money. I see also the devil has broken your relationship already. You have no any lady in your life. Is it true?
It is true.
My God. Something like 3 weeks to 2 weeks, you broken up with your girlfriend. How many weeks?
It is 2.5.
2.5. Prophet Samuel Mzigura. Sir, if I be a man of God, God is about to do something again. Landa Kaloski Veneya Davosalida. Remanko Pila Voles is tiny. God is going to bless you. Let me look for your wife who is laughing, because the person who is laughing also, he has already broken up. Who was laughing here? Madam, where is your boyfriend? Your husband? Your boy, is it a boyfriend or a husband? Where is he? Stand up, stand up. Ako wapi mzee wako? Mzee wako ama boyfriend yako? Ako wapi? Eh?
Gilgil.
Gilgil. Are you together?
Kuongea lakini hatuko pamoja hivi.
So nilikuwa nakwambia songa hivi. Sikia. Mungu akiwa mbinguni. You are going to marry a lady from a Kikuyu land. Kikuyu. Kikuyu land. Kikuyu. Kikuyu. Salama moyoni. Thank you, my son. Ni salama roho. Good. I'm telling you the truth. God Almighty has visited you. Do you have a passport with you here?
I didn't come.
My God.
I have. Didn't.
Andrew, you are going. Andrew, you are going. But Andrew, let me tell you something. I'm sorry by saying this thing katika watu wote. Nisikilize, wacha niseme kwa sababu ni Mungu amesema niseme. Your big sister, she's a problem to you. Nimesema mnipeleke mahali mnanipeleka. Your big sister is a problem to you.
It's true.
Eh?
It's true.
Na huyo ndiye anapambana sana. I wish this time ukiingia kwa relationship usimwambie, ataiweka chini tena. Hapa amebarikiwa. Eh?
True.
Eh?
Very true.
Andrew, God has come to visit you again. I hear the voice of God speaking to me that the storm is over.
Amen.
Kaa chini, nitakusaidia. Simama mama. Apostle, kaa chini tu. Funga hiyo kitabu hata nimemaliza. Wacha nisaidie watu. Mko tayari niwasaidie? Hamuko tayari. Niende nyumbani niwasaidie? Are you ready? Si mumehubiriwa? Si mumehubiriwa na apostle? Si ndio? Ehe. Wacha nitabirie mama. Mama, sikiliza vizuri. Mungu aishivyo. Mungu afanyaje? Aishivyo. Nimeenda kuona, nikaona shetani ana mpango wa kufunga njia yako ya kwenda ng'ambo. Unanielewa? Nikaenda kuona, nikaona kuna karatasi unakimbizana nao. Ni gani? Kuna karatasi unatafuta utafuti.
Ya kijana,
25 hii mwezi.
makaratasi ya kwenda nayo huko
Iko nayo. Hapana, iko hapa.
iko hapa,
Nangojea ndio niende nayo.
unangojea ndio uende nayo. Wacha nikuangalie kama utayapata. Kama utayapata ujitie moyo. Makaratasi utayapata,
Amen.
makaratasi utayapata.
Amen.
Lakini sikiza, kuna pepo limeleta mauti kwenu, kwa boma lako kuna roho ya mauti. Hivi nikuulize, ukilala kuna vitu unasikianga vinapita kwa mabati?
Anasikianga.
Eh? Vinapitanga. Ikipita tena utoke nje uangalie, ni paka mnene hivi anapitianga hapo. Unajua ni nani?
Sijui.
Jini, jini, jini linakutembelea na linadai kukumaliza, na mwenye anaenda si mwingine. Mimi nilisema tangu nitabirie baba yangu anaenda na akaenda. Kwa hivyo hata nilisema hata kama ni mke wangu ama ni watoto wangu nitawaambia tu. Lakini kama ni ya kucancel na cancel, huyu haendi mahali. Huyu ataishi kwa jina la Yesu. Sijakuelewa wewe, huyu anaishi. Nilikuwa naona umetumaniwa kifo ufe katika hii miaka yako, lakini Mungu amesema hautakufa, utaishi.
Amen. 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 Amen.
Mama, mimi ni nabii wa Mungu, naongea maneno ninaona hivi, nikiachilia yafanyike utaondoka tuache, lakini wewe hauendi, utaishi na utaishi kushuhudia wema wa Bwana.
Amen. Amen.
Mami, kuna kijana yako anakunywa pombe na ni mume wa huyu. Nasikiliza vizuri, simama. Kuna pepo linataka kumtoa kwa boma, na likimtoa, nimeona huyo kijana akiendesha pikipiki, ameenda kafika pahali, amegongwa, amekanyagwa mbavu. Hata hiyo ng'ambo sijaona ukienda, imebidi ukae hapo, mwanze kutafuta pesa, mwanze kutafuta nini ndio mkaweze kumtibisha, manake alikuwa karibu kuondoka. Ile roho ya mauti inazunguka bado ikitafuta wakunasa. Sasa mimi nataka niombe katika jina la Yesu. And of late huyu mwanamke amekaa na uoga. Umekaa na uoga, hujakaa na uoga?
Ukweli.
Eh?
Ni ukweli.
Halali, unalala kweli?
Silali.
Si halali. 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 Mzee wako alilala kwa jumba jana
Jana alishida.
na kulala.
Juzi hakulala.
Juzi hakulala.
Eh,
Alienda
eh,
akalala kwa baa, kwa sherehe, ule dada wa sherehe.
ni kweli.
Oh. Ah, ameenda. My God, wale wanasemanga hapa hakuna nabii. Hapa tuko na nabii kweli? Tuko na nabii hapa.
Yes.
Kabindi tulipona. Kai. Kameisha. Hey, high five. Hey, na umevaa red. Kwani jana haukutokelezea? Hii ulikuwa umenunua ya Friday ukakosa nafasi. Leo uko na nafasi, nakutoa mapema, enda ukatese. Mama, mama, Mungu mwenye nguvu na hata mamlaka amenituma kwamba uandae maombi ya jamii yako. Uandae maombi ya jamii yako.
Ya jamii
Before utoke Kenya, uandae maombi ya jamii yako. Mwende mpangane na huyu, muandae maombi. Siendangi nyumba za watu, lakini kwako ukiniita nitakuja.
nitakuita.
Asante. Kaa hapo, alafu nikuje nikuombee, ni release. Mama, vipi? Guza tumbo lako namna hii. Unasikianga nini?
Nasikianga ikiwa mzito.
Inakuanga mzito. Haina uchungu?
Iko na uchungu.
Iko na uchungu. Oh. Nao mtoto wako nikwambie ni nini? Inamtesa. Huyu mtoto ako na attack. Lakini thank God mmemleta. Huyu mtoto hii kiti namshika. Hii kiti namshika. Ngoja niangalie. Mwamba mwenye imara, kwako nitajificha. Niwashangaze.
Niwashangaze. Unaona hata hawa wahubiri wangu wanakanga hapa mbele. Hawa wahubiri wangu hawa. Wengine wao hawaaminingi kama hizi nguvu ni za Mungu. Wengine wanasemanga hizo nguvu si za giza. One wale wahubiri wangu, one. Mtakaa hapo. Sema amen.
Amen.
Mama, hii kitu mtoto anagonjeka, umewahi gonjeka?
Ni kweli.
Uligonjeka mwaka gani?
Kama miezi 2 hivi imepita.
Miezi 2 imepita. So imeshift ikakuja.
Kwa mtoto.
Aha. Wacha nitafute. Mnaelezeana nini? Mnaelezeana nini? Sema amen. Nitawapiga pawa hata nyinyi hapa tu. Sema amen. Badari. China. Sikia. Hii kitu unagonjeka. Hii kitu inatoka kwenu. Unanielewa?
Kuelewa.
Inatoka kwenu na inatoka kwa mama mmoja ambaye ni mama wa kutoka kwa kina baba yako. Na huwa mnashuku hapo. Sasa leo mimi nakufunulia waziwazi kwamba hii kitu inatoka kwenu. Sawa? Haitoki huku, inatoka kwenu. Kwa hivyo Mungu wa mbinguni leo mtaiacha hapa niipeleke kuzimu.
Amen. Amen.
Hapa sit. Mungu wa baraka, simama kijana wangu. You have a very big ministry in your life. You are a minister of the gospel of Jesus Christ. Don't you know that? Unajua hivyo?
Okay, I know, but sometimes my salvation goes down. Sometimes inaamka tena.
Wewe unaangukanga ovyo ovyo.
Yeah, sure.
Si ndio?
Sure.
Sasa nikusaidie, nipe maji ya kunywa. Nikusaidie.
Yes.
Because when I see you, I see two things. You have got the gift of evangelism. You are an evangelist. Ndani yako kuna kipawa cha kuhubiri neno, cha uinjilisti. Unanielewa?
Yes.
Alafu again, ukikaa vizuri mwanangu, wewe ni mwimbaji mzuri. Mwimbaji mzuri. Next time mnanipea pia Kadelimonte, si kabaya. Amen. Sikia. Umewahi fanya nini kati ya hizo mbili? Because there was a time ulikuwa unapenda kanisa sana, na hata sasa hivi unapenda kanisa, lakini ni hapa shwi, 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 shwi. What do you like to do?
Okay, during my high school time, that is when I used to go to church continually.
Yeah.
But okay, during those times, I used to lead the praise and worship in our home church.
Have you ever been a leader of maybe CU or something?
Yeah, during my high school, I was a praise and worship leader. When I was in Form 2, I was a choir leader. Then when I was in Form 3, I became the praise and worship leader mpaka nikamaliza shule.
So uliokoka kwa sababu ulikuwa unataka kupita mtihani, eh?
Yeah, sure.
Sure. So kizungu hicho, are you catching us? You are catching us? So Nebukadnezar ni wa kutoka Ukambani. Nebukadnezar ni wenu. Sema amen.
Yeah.
So sikiliza, ndani yako uko na kitu, kipawa kikubwa sana cha uimbaji na tena cha neno la Mungu ndani yako. Na braza yangu, wacha nikueleze kitu kimoja. Dada yako ako wapi?
She has left.
She has left.
Yeah.
Wewe ndiye nyota ya kwenu ya kusaidia huko nyumbani. Are you together? Ndio maana vita vyako ni vingi.
Ewe baba, umeoa?
No.
Hujaoa? Haya, kuja tuhesabu magirlfriend wenye umepita nao. Kuja. Ni vyema nisaidie kijana wangu, manake nataka akue mtumishi wa Mungu. Sema amen. Baba. Baba. Baba mchungaji. Baba mchungaji. Kondoni ngapi umekula? Anyway, this is the only church you can feel free and be rejoice in it. Amen. Amen. Sir, can I help you in this issue of relationship? Nikusaidie.
Like how, like nikuwe kwa relationship or what?
Nikusaidie kwa sababu mimi naona ni pata potea, pata potea. Hata yenye uko nayo kusumbuana sumbuana tu.
Okay, what I would request from God right now,
Yeah. I like that.
it's not even the relationship, but my stability first.
Is a wife. Stability.
Then wife will come later. Even the relationship can come.
Oi, wadada poleni. Anatafuta hela kwanza. Aweke stability. Yaani kidogo stability inaitwa kusimama. Kizungu hicho. Asimame kwanza. Apate nini? Hela. Alafu wadada mfuate baada ya hela. Poleni. Kina Masi walikuwa wamejihami hako, sasa ni kangu nainuka nako au inuki nako. Rita kwa wapi? Unaona dada anakupimia huko nyuma. So mimi nataka nikuombee wokovu, alafu nikuombee Mungu akusaidie, kwa sababu watu unapopata kazi, hela ukipata zinatoweka, hazikusaidii. Kwa hivyo Mungu wa mbinguni akurejeshe, because already your star the devil has stolen. Are you getting me?
Amen.
Na of late umekuwa ukijiuliza, kwani mimi nimekuja duniani kufanya nini? Yaani mimi nateseka. Bro, hauteseki. Mungu anakujua, anakufahamu na ako na mpango mwema. Anasema kwenye kitabu cha Jeremiah 29 verse 11 ya kwamba for I know the plans that I have for you. Mama yako ako wapi?
She's at home.
Your father
Still at home.
still at home. I want to pray for you so that this kind of life they are living, you go and you change their life. Because hakuna kitu kuuma kama ile maisha wanaishi.
Amen. Amen.
Ukweli, ukweli.
Very true.
So mimi nataka nikuombee, manake we ni mtoto wa kiume, upambane mpaka uweze kuwainua na kuwasaidia.
Amen. Amen.
God bless you. Have a seat. I will pray for you. Amen. And there is a case. I don't know about this case. There's a case I'm seeing somewhere in your family. There's a case. I don't know if this is concerned with mambo na shamba, mambo na nini, lakini naona kuna case. May God fight for you. May God help you. Yeah, I'll pray for you. Don't worry. The Lord is on your side. Asante Yesu. Thank you, Holy Spirit. We, mdomo ilipona. We siwezi kuuliza. Baba, mdomo ilipona. So you may kiss your bride. Mama yangu. Sema amen. Sema amen. Simama nikusaidie. Uko salama kabisa?
Sio vile.
Sio vile. Ninapenda hivyo. Nataka niombee maisha yako. You know what, my son?
Yes.
Whenever you go home, wakati wote ukienda kwenu nyumbani, ukirudi maisha yako inaendanga zigi zake.
Yes. Ndio.
Ukweli uongo?
Inarudingi zero.
Oi, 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 oi. Sasa maisha yako imerudi 0.0.
Yeah.
Kufikia pale nimeona mpaka umefungiwa nyumba. Yeah? Yeah?
Haijafungwa bado.
Haijafungwa bado?
Yeah.
Ndio hii inaenda kufungwa sasa.
Shindwa.
My God. Sikia, maisha yako yameenda hivi. Na kwenu hamupendani. Kwa nini? Kwa nini familia yenu inakaa hivi?
Kila mtu anajitegemea kivyake.
Oi.
Oh. Sasa mimi nataka nikuwe ndugu yako, tupendane, nitakusaidia kama baba yako, kama ndugu yako, kwa sababu kwa kwenu mumekataana na siwezi kulazimisha mupendane.
Sawa.
Sasa sisi hapa ni mandugu zako, ni madada zako. Amen.
Amen.
Situkue mandugu zake na madada zake, na ikiwezekana atokee mke mmoja, msichana mmoja akuwe mke. Sema amen. Wadada oye, wamenyamaza. Baba wanakupenda chini ya maji. Charedi, Bwana asifiwe. Utamtafutia na kikosa, you are blessed. Hii kazi yako mbona mnatumika ni kama mnatumika kama wanini, wafungwa?
Kazi imekuwa mingi kushinda watu wenye wako huko.
We, mbona hii kazi ya mlipi? Hii ni mwezi ya ngapi?
Okay, alituandikia notice akatuambia mshahara itachelewa. So akatulipa tu ile yenye watu walikuwa wamegoma kiasi. But anaanza kusumbua.
So mpaka saa hii hamjalipwa.
Anasumbua tu.
Anasumbua. May God Almighty help you in the mighty name of Jesus.
Amen.
Mungu akusaidie, akubadilishie kazi, akupatie kazi nzuri, haina masumbuko kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Apokee asipokee?
Apokee.
Apokee asipokee?
Apokee.
Thank you Holy Spirit of God. Kaa chini. Dada simama. Simama. Sikiliza vizuri. Uliniletea brother hapa na mtoto wake. Na ukasema ya kwamba kuna shida kati yake na mke wake, manake mke alibeba watoto akaenda.
Akaenda.
Na tulipoomba akarudi.
Wamekaa kikao leo arudi.
Wamekaa kikao arudi. Sasa sikiza. Mungu asaidie hawa watu wasifikie pahali pa kupigana, maana wakipigana mmoja ataacha maisha. Unanielewa?
Nakuelewa.
So na hapo kuna vijiroho wanatupiwa. Sawa? Na hizi vijiroho wanatupiwa ni vijiroho vinatoka kwa kina msichana. Hata akiwa hapa nitamwambia. Line iko queue, iko station. Asante. Asante. Sikia, my God. Sikia. From there kuna vitu ninaona vinatembea kwa mabati.
Kabisa.
Vinawakosesha amani. Nimekwambia tena kama vile nimeambia yule mwingine, ni jini linatembea hapo in the form of paka. Sawa? Linawinda. Biblia inasema kwamba na shetani hutembea usiku wa manane akitafuta vitoto vimelala avilalie vikakufe. Sasa sikiliza, wasipochunga mtoto mdogo ataenda.
Asiende.
Si mtu mmoja aseme we scatter.
Iskata.
Kazi yako tayari ninaona imeshavamiwa na imevamiwa na Waganda.
Sana.
Yeah. Yeah.
Sana.
Ukifika pale naona hauna raha, hauna nini, hata umeanza kukosa saiki ya kazi. Mimi nakurudisha kwa hiyo kazi, uende ikufanikishe, ikusaidie kwa jina la Yesu. Wao wahame, wewe ubaki. Sema wahame, yeye abaki kwa jina la Yesu. Sema amina.
Overstation
Hey, ndio hiyo line is key. Station clear master naye.
Over right revelation, right elevation, right.
Hallelujah.
Senior nation, right revival,
Wewe toa microphone hapo. Sema amen. Sema amen. Baba simama niongee na wewe.
Amen.
Kuna yule aliyenipenda si kwa ajili ya mali, alinipenda wala hakujali udhaifu wangu. Sikia sasa. Uko salama? Uko salama? Uko salama. Sasa sikiliza, Mungu ana mpango mwema na wewe. Sawa?
Amen.
Ana mpango nini? Mwema na wewe.
Amen.
Lakini uombe, Unajua nabii ni mtu wa kufungua macho yanayojiri, yatakayojiri na yaliyojiri. Sawa?
Amen.
Sawa, una watoto wangapi? Ninaona watoto watatu. Una watoto wangapi?
Niko na watatu.
Sasa sikiliza. Mke wako yuko wapi?
Ako zaidi ya Naivasha.
Baba, naomba niambie ukweli. Sawa? Mke wako mko hivi, mko hivi. Niambie ukweli nikusaidie.
Sio vile.
Mko pamoja, mko pamoja. Nena moja baba, nikusaidie.
Kuna wakati hatuko pamoja.
Hamko pamoja. Na kwa kutokuwa pamoja, akili imeshaanza kukuhubiria utafute mwingine, yule kama ameanza kujichuja. Kweli si kweli baba?
Kweli.
So wadada, wacha niwaibie siri, wacha tusaidie wanawake, si ndio? Wakati mkijivuruga, mkijikoroga, ati mnaenda amina, amina. Akili ya mwanaume kugeuka ni once, ni sekunda moja, lakini wewe mpaka ikuchukue muda. Na ndio maana hata mwanamke akipanga kukuacha anakuanga amepanga kama mwaka mzima. Saida anakuambia nitakuacha, anakuanga ameshaweka kwa kalenda, nitakuacha, nitakuacha mimi, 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 nipige, nitaenda kwetu, kwani kwetu walinifukuza. Nipige, nipige, nipige ujue kwetu. Oi, oi, oi. Sasa ukimweka moja shwa, anasema gai umenipiga. Amen. Lakini amina. Sasa sikia, huyu bwana ana roho mbaya. Huyu bwana ana nini? Hana roho mbaya. Ijapokuwa kwenu kuna ndoa ya pili. Ni nani huyo ako na ndoa ya pili?
Hakuna sahihi.
Hakuna sahihi. Ah, baba, mimi nitakuhesabia. Mimi hapa huwa siongeangi vitu sielewi. Na nielewa. Kwenye lineage ya kwenu kuna watu wako na ndoa nini? Ya pili. Walioa mara ya ngapi? Ya pili. Unanielewa? Kufikia hapo tunaelewana? Sasa sikiliza vizuri. Mungu anazidi kuniambia kwamba ile ndoa ni yako, usitafute ingine.
Amen. Amen.
Ukijaribu wewe ndio uko matatani, yeye hayuko matatani.
Amen.
Ukijaribu.
Jaribu.
Kwa hivyo ile ni yako, beba msalaba yako mwenyewe.
Amen.
Wanaume, amina, mkalenjin kabisa, sema amen.
Amen. Amen.
Beba pale, pambana na hali yako. Praise God. So from there Mungu atakusaidia. Amen.
Amen.
Na mkipatana unaweka waine, harakati ya kujaliana, ya kujuliana hali, baby, mpenzi jamani, kusalamiana, tasalamiana rafu ingine nga ndani, sema amen. Wewe ni baba ya watoto watano. Nikikuona hapa, wewe ni baba ya watoto wangapi? Watano. Kwa hivyo Mungu akujalie neema. Alafu kitu ingine, Mungu akusaidie kwa sababu ya kazi. The devil is a liar. He is attempting you kukufukulisha kazi ama Kiswahili jamani, kukutoa kwa kazi. Unaona kuna fitina. Kuna fitina iko hapo inakorogwa korogwa hapo kidogo kidogo, usipochunga. Kwa hivyo ni kuomba.
Omba.
Are we together?
Amen.
Mungu akusaidie na akupiganie katika jina la Yesu.
Amen.
Je, ni hapo umesimama ukiwa unatafuta kazi kwingine?
Huwa anajaribu kwingine. Huwa anajaribu bahati kwingine.
Ayada sibragadia dabosata. Because I'm seeing you standing in Niger. Umesimama kwa kazi lakini bado unatafuta kazi nyingine.
Kweli. Kweli.
Jehova Mungu akujalie neema, akupe kazi katika jina la Yesu. Kaa chini. Wema wako, wema wako, wema wako unijalie. Shakina, simama. Shakina, how are you?
I'm fine.
Uko salama? Mupe tu ajishikie, huyo ni mstaarabu atashika.
Niko salama.
Shakina,
Yes.
saa hii tunavyoongea, you are supposed to be with your husband. Najua hapa sasa mko headquarter, sio kule. Sema amen. Hapa hakuna mtu nimewahi tabiria kitu nikasikia mwingine ameenda kufunga. Niliwaambia mtu akienda kufunga na mfunga yeye na kizazi chake mpaka nyanya yake na mfunga. Nikijaribu kukuona unapanda mlima, hatunaenda kufungia mwingine line, ukufe na kizazi chako. Upatwe na wenda wazimu ukiwa kwa hiyo mlima, uanze kuokota makaratasi. Wewe ni shetani. Hapa tukiombea kitu una support, unafungulisha mwenzako. Amina, amina. Aliye mbele yako akifanikiwa anaondoka kwenye line. Hujanielewa? Wewe ndio unaapia pale. Amina. Unafanikiwa, mwingine unaondoka, mwingine anaingia. Amina, anafanikiwa mwingine. Hivyo hivyo kanisa linakaa wabarikiwa tupu. Sema amina tena.
Amena.
Si tunasikia mwenzako anaenda kufanikiwa, halafu wewe unashindilia kubana. Unabana aje? Usibane mwenzako. Wewe nikukute, wacha nikuonyeshwe tu na bana na kubana na kizazi chako cha mwisho. And don't joke with me. I am a very tough person. My God. Sikiliza wewe, mahali ulikuwa unashiriki, wengine wao walikuwa na kubana, wengine wao walikuwa wana kubana. Mnatabiriwa, alafu mkishatabiriwa mnabanwa, mnafungiwa. Sasa wewe unakaa tu, ushaiona mtu ametabiriwa kwamba atapata ndoa, lakini anatembea akisema mimi prophet wangu aliniambia nitapata ndoa. Unakazana we mwaka ya kwanza, mwaka ya pili unakazana, mwaka ya tatu unakazana. Mimi prophet wangu aliniambia. Unaishi tu hapo, prophet aliniambia. Kumbe ulibanwa kitambo. May God Almighty break that chain in the name of Jesus Christ. I say and I mean in the name of Jesus Christ. Kila minyororo uliyowekewa ninaivunja kwa nguvu za msalaba. Kama ni wewe sema break. Mimi ninaona saa hizi unafaa kuwa na mume wako, lakini mwenzangu hata usingizi hauna. Yaani wewe shida inatoka one baada ya nyingine, inatoka hii baada ya nyingine, inatoka hii baada ya nyingine. Yaani wewe unahesabu tu shida baada ya shida. Na roho yako mbona ipatani na bishop? Kwani kuna nini hapa? Bishop, mliishi pamoja na udada? Udada kuna vile mnajuana. Mumebebana, kuna grudge fulani mmebebana. So roho wa Mungu ananiambia muiweke chini ndio marango yenu yafunguke. Iwe wewe imebana, imebana. Kama kuna mahali mliwahi kuaruzana kidogo, wanadamu huguzana. Mimi naitwa Prophet Samuel Mzigura Fire One, na hakuna mahali utanipeleka. So kwa hivyo hapa tafadhali, ili Mungu akaweze kuwabariki, eka chini na mwingine eke chini, tuone mbinguni pamoja. Mtu mmoja anisaidia aseme amen. So kwa hivyo Shakina, you are supposed to be you are supposed to be with your husband. I'm telling you the truth. God is good. My God. I'm saying again, God is good. Kama shetani na wale wafuasi wake hawakufanikiwa kukukosanisha na mzee wako. My God. Kuna wakati ninaona alizima simu akakataa kuongea na wewe. Mukakaa kwa muda hamzungumzi. May God Almighty break their tongues. I send fire over those enemies. Somebody help me to send the fire. Say fire. My sister, I'm going to pray for you. Ufaulu mbele yao. Hujanielewa. Nasema nakuombea ufanikiwe mbele yao. Uonekaniwe mbele yao. Mungu akusaidie mbele yao. Na wema wa mtu umfuata mtu, ubaya wa mtu pia umeingiza shimoni. Mimi nakuombea mema yakakuingize kwenye wema wako kwa jina la Yesu, na Mungu akusaidie na wema wa Mungu uonekane juu yako. Sema amen. Have a seat. Amen. Wema wa mtu umfungulia malango. Wewe kijana kutoka ni wapi? Homa Bay, simama. Sikiliza, si kwa mtazamo wa jinsi umevaa, si kwa mtazamo Wa jinsi ulivyo, lakini mimi nakuondolea kifungo. Mimi nimeenda kuona nikaona umekamatwa na polisi ukawekwa ndani. Unanielewa wewe? Unanielewa?
Kweli.
So kwa hivyo Mungu ana mpango mwema na wewe, lakini pia simama imara kwake Mungu, kwa sababu wewe unapenda mambo ya Mungu, lakini kama vile kaka amesema anatereza anatereza, na wewe pia unatereza tereza. Ukweli uongo?
Kweli.
Eh?
Ni kweli.
Si ndio? Kwa hivyo Mungu afanyeje? Akusaidie. Sema amen. Unafikiria kwenda nyumbani?
Kwa nafikiria, kwa nataka uniombee.
Eh?
Kwa umekuja hapo niombee. Kwa nimepoteza,
Sielewi huyu bwana anasema nini.
kuna documents kwa nimepoteza na bag. Kwa naomba niombee kama naweza zirudisha kabla niende nyumbani.
Kuna documents umepoteza za shule.
Za shule. Kwa nimekuja huku zikaibiwa na simu na bag na kila kitu.
Eh.
Kwa naomba kama naweza pata hizo documents peke yake.
Eh. Ah. So ukipata documents unaenda nyumbani Homa Bay.
Nimekosa namna za kukaa huku, nimekosa hata fare ya kwenda nyumbani. Jaribu kutafuta msaada, kuna nataka kunisaidia.
Eh. Oh. So umekuja hapa kutafuta msaada.
Bana, nilikuwa nikuchanga huku kazi, kuna sijui mama, sijui kuna vile anaitwa mama Gen Z.
Eh.
Kwa nimepata kama nalala hapo nje. Na wakaniambia kwamba nikuje nijaribu kuongea na wewe. Nijaribu kutafuta msaada, mwenye alikuwa ameleta huku kujaribu kuongea na yeye amekataa kunisikiza.
Hmm.
Nimepoteza kila kitu, hakuna naweza pata kazi.
Eh. Eh, kuna tabu juu yako, nimekueleza unakamatwa, unanyatwa. Sema amina. Sema amina. Akatoto kananyonya vizuri, lakini hivi nikuulize, kanalala kakishtuka aka kitu? Kanashtukanga usiku. Saa zingine kanashtuka. Kuna vile naona kanashtuliwa, kanashtuka. Eh?
Yes.
Tutakaombea, si ndio?
Yes.
Lakini pia we na mzee wako tengenezeni hewa, hewa yenu si safi kabisa, yani hewa yenu imejaa kelele kidogo. Kwa hivyo tengenezeni hewa sawa, ili Mungu akaweze kukusaidia. Sema amen.
Amen.
Neno litasimama. Simama nimalizie. Habari dada, hu mzima bweri wa afya?
Poa.
Mzee wako yuko wapi?
Kojo.
Hajawahi ona kanisa maisha yake yote. Ungependa aone kanisa?
Eh, ndio.
Eh? Kabisa. Lakini si pia wewe umuongeleshe vizuri. Eh?
Namuongeleshanga vizuri hatakangi kusikia.
Eh. Mimi naona unajaribu. Naona unajaribu, lakini ukiamua pia kuwa firimbi kwa nyumba unapiga firimbi kabisa. Eh? Dada, naongea na wewe.
Ndio.
Ndio. Una yani ukiamua kuwaka unawaka kabisa.
Ndio.
Eh?
Kweli.
Ni ukweli. Sasa ili apende Mungu wako, hata wewe kaa mstaarabu na ukae na amani.
Amen.
Sawa?
Ndio.
Ili ukaweze kunani. Dada, simama. Bwana asifiwe. Wewe. Mzee yuko wapi?
Iko kwa nyumba.
Nyumbani. Aha, sasa tabu ipo kabisa.
Iko kabisa.
Kuna watu wako na wazee na ni heri wale hawana.
Ni ukweli.
Yaani mtu ako na mzee lakini anakaa ni kama hana. Yeah? Nasikia sauti ya mzee wako akikwambia toka enda.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Beba vitu toka. Yaani hao wazee baba, lande kali. Wazee inueni mikono. Inua mikono wazee, inua mikono. Inua mikono wazee. Kama uko na mtu kwa nyumba, kama uko na mtu kwa nyumba, tukianzia na Apostle na Boni, na haleluya. Inua tu, inua. Kwani hamko sure? Na ayade ayade de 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 de. Sema Bwana Yesu.
Yesu.
Ninaambia wazee ndio naambia, sema Bwana. Nimesema muinue mikono ama? Sema Bwana Yesu. We Apostle vipi? Apostle anasema hayuko sure kama ako naye. Aya da de da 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 dia da da do do dia da. Wazee akimchukulia wadada kwa upole jamani.
Biblia inasema kwamba kaeni na wake zenu kwa akili. Sawa? Mkae na nini? Na wake zenu kwa akili. Otherwise hao watu ni wazuri, they are good people and they are dangerous people. Yaani kizungu kimeeleweka? Hey, umesikia wadada wanasema tisi sana. Amen. Sikiliza. Mungu wa mbinguni nimemtuma na nimeomba kwa unyenyekevu. Malaika saba washuke katika boma yako, watengeneze mambo yakae vizuri, kwa sababu huyu mzee ameanza tabia mbaya, ameanza kaa chini, karibu ni haribu ndoa ya wenyewe.
Amen. Amen.
Oi. Tusimame kwa miguu yetu kwa jina la Yesu. Elohim Adonai,
Shama, Shama,
Elohim Ayabadada
Adonai, Shama, Shama,
Adonai, kuja Shama
Shama, Shama, Shama,
Shama, mwite tena. Yeah.
Shama,
Elohim
Adonai, Shama, Shama.
Shama. Kijana, una miaka ngapi? Yeah.
12.
12. Yeah. Umewahi kunywa bangi?
Ndio.
Yeah.
Ah,
Umekunywa bangi? Ah. Uliacha ama bado unaendelea?
niliacha.
Uliacha lini na tarehe ngapi na mwezi ngapi na mwaka gani?
Sikumbuki.
Haukumbuki? Nihesabie wiki zenye ya kunywa bangi.
Wiki kama wiki moja hivi.
Wiki moja. Eh?
Yeah.
Na nasikia shetani venye ni mwongo. Kwa mtoto nasikia venye anaongea. Wiki kama moja hivi. This generation are very dangerous. Kameshika huko nje, hata tumalize hapa tuwajoin. Kameshika. Nani alikufunza kunywa bangi?
Rafiki yangu.
Rafiki yako. By the way, hebu kaa hapa. Wakupatie microphone. Sasa
Ah,
unajua mimi sijawahi kunywa bangi. Na mimi yenyewe naweza tamani nigonge hiyo kitu. Sasa unaonaje? Inakuanga aje? Ongea na microphone, inakuanga aje ukivuta?
Si mbaya.
Si mbaya.
Ah,
Ekelea hapa. Unakunywanga lini niku join?
niliacha lakini nilikuwa natumia Saturday sana sana.
Ulikuwa unatumianga Saturday sana sana. Kwa hivyo saa tu ndio kanashikanga hivi. Alafu unachangamka. Ama unafanyanga aje? Unakuanga mjinga sana ama unakuanga hovyo?
Nasikia tu nimechangamka.
Unasikia umechangamuka. Unachangamkia nini?
Kila kitu.
Kila kitu. Kama nini bro? We ni chanue. Unajua mimi ni mshamba, mimi ni village man. Unachangamkia kama nini?
Sikia njaa.
Inapeana njaa. Kwa hivyo unakula, unakula, unakula. Wewe unaonanga iko na uzuri gani? Unajua mimi nataka kujua hiyo uzuri ndio hata mimi nianze kukunywa.
Ina uzuri, ni tu hivyo for fun.
Hivyo tu. Halafu madhara yake ni gani?
Hiyo ukitumia sana zini utakuwa addicted.
Aha.
Alafu Ukitumia bado unasikia usingizi sana. Na unachanganyikiwa kusahau.
Unasikia usingizi, unachanganyikiwa, unakuwa mjinga. Kai. So wewe ni mjinga.
Ala.
Oh, sorry. Ukikunywa unakaa mjinga.
Eh.
Kwa hivyo saa hii unakuwa mjinga.
Jinga.
Sasa mimi unataka nikuwe mjinga pia. Ni mbaya, si ndio?
Eh.
Haina uzuri.
Eh.
Halafu inafanya unakosana na madha.
Eh.
Si ndio? Unaona ni kama ni girlfriend yako. Si ndio?
Anaona ni kama tunatoshana hivyo, so tunabishana.
Oh, inakuonyesha mnatoshana, mnabishana.
Eh.
Kwa hivyo tunaweza mpiga mistari. Si ndio? Ongea baba, si ndio?
Eh.
Eh. Mama yako aliyekupumua pumuani, pige mistari saitani. Yaani mnasikia venye watoto wenu wanakufa? Mnasikia lakini watu wa Mungu. Amina church. Amina. Sijawaelewa. Amina. Yaani mtoto kama huyu ukitaka kumsaidia si kumpiga. Unaongea naye, unasikia venye tunaongea naye ziara tu, si ndio? Halafu kidogo kidogo unamfikisha hapo, unamuuliza hiyo kitu inakusaidia nini? Unasikia anasema akiangalia mama yake anaona ni girlfriend yake. Hata anaweza muuliza form ni gani? Mama yangu. Hey, Shiko. Weko. Huyu anaonanga we ni girlfriend yake. Anakuja anakuambia nini? Haya. Yaani kuulize, ukimwambia mada umchumu, unasikianga aje? Siogope, mimi ni rafiki yako, mimi ni ndugu yako, yani mimi ni mdogo, wewe ndiye mkubwa. Mimi wana nauzaga maji huko nyuma. Hebu niambie babu, unasikianga aje ukimwambia umchumu?
Kawaida tu.
Kawaida umchumu, halafu baada ya kumchumu umwambie tuliwasaiki kidogo. The devil is a liar. Sasa huyu kikuona hivi anaona girlfriend kabisa. Sasa nikuombee hiyo kiti kwache ya pombe.
Eh.
Ah, nini? Umewahi kunywa pombe pia? Pombe hujakunywa, lakini bangi. Eh?
Nimewahi.
Umewahi. Mara ngapi hivi?
Kama mara tatu hivi.
Mara tatu hivi. Ah. Aya ya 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 ya. Sasa Mungu anakupenda. Na mimi nataka nikuokoe, ukae vizuri, ufurahishe mama yako, si ndio? Name of Jesus. Loose her body. Come out. Loose her life.
Loose.
Loose her soul in the name of Jesus.
Loose.
Come out.
Come out. Jesus.
Roho ya bangi mtoke, tokomea.
Toke kwa jina la Yesu Kristo.
Achia kabisa maisha.
Achia maisha.
Awe huru.
Huru kabisa.
Name of Jesus.
Jesus name.
Jesus name. Roho hiyo ikufe na itokomee kwa jina la Yesu.
Ikufe mara moja.
Amen. Praise and worship, mpande hapa tufanye kazi ya Bwana. Hebu simameni sasa nianze kuombea watu. Neno litasimama. Neno litasimama. Ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Haya basi, kwa muda huu ninaomba Shimanzi, wale watu wako pale nje waingie ndani na mtu asitoke nje tafadhali. Msije mka interrupt Roho wa Mungu akiwa anahudumia watu. Naomba tafadhali, mwenye ako nje kama ingii saa hii asiingie, mwenye ako ndani kama hatoki saa hii asitoke. Thank you so much. Na ukitoka, na nimesema roho moja ikitoka hapa ikufuate. Maana hapa tuna deal na maisha ya mtu. Yaani hapa ni kama sawa mtu ako kwenye bomboni.
Ako kwenye bomboni. Bomboni ni nini hiyo? Bomboni ile ile oksijeni. Oksijeni. Asante baba. Lakini ndugu yangu hii kasuti kana nibariki. Tunatoshana kweli. Sana naweza kaangalia hapa niwatishe hawa watu. Hawezi jua. Naweza potezea kama wiki mbili tatu. Inua mikono yako. Sema neno
Litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama.
Sema neno,
Neno litasimama, neno litasimama,
hii ya ulimwengu
yatapita, lakini neno litasimama.
Sema neno,
Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama.
Neno la Bwana litasimama, neno la Yesu litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Sema neno,
Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama.
Dunia hii yote Baba itapita, vijazavyo vitapita, neno la Mungu litasimama, hata leo limesimama. Sema
Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama.
Thank you so much. Lagadoske vana siada. Rando pelevania zostibe hedia. Kolumba hadize stipe elevanda gado. Shelia mando koliviana. You are the Lord Almighty. Jehovah, jina lako ni Yahweh, Shama Adonai Elohim. Rabi, uwe pamoja nami. Kama nilikuita Wednesday na nikakwambia uje nitakuombea Sunday, piga hatua haraka. Bwana wa mabwana, nipo mbele zako. Bwana wa mabwana, nipo mbele zako. Bwana wa mabwana, nipo mbele zako.
Bwana wa mabwana, tupo mbele zako. Bwana wa mabwana,
Tupo
mbele zako.
Sema Bwana
wa mabwana, tuko mbele zako. Bwana wa mabwana,
Haya, shimanzi wote wakuje mbele, mmoja baki nyuma.
mbele zako.
Bwana wa mabwana, tupo mbele zako. Bwana wa mabwana, tupo mbele zako.
Bwana wa mabwana,
Tupo mbele zako.
Bwana wa mabwana, tuko mbele zako.
Oh, Bwana wa mabwana, tupo mbele zako. Bwana wa mabwana, tupo mbele zako. Imba.
Bwana wa mabwana, tuko mbele
Oh, Bwana,
Mikono yako, tunaendelea kuiombea hawa.
Hitaji msaada, tupo mbele zako Bwana wa mabwana.
Bwana wa mabwana, tupo mbele zako.
Oh, tupo mbele.
Bwana wa
Mabwana, tuko mbele zako.
hey!
Ni Bwana wa majeshi, wewe ni msaada wetu.
Ndio, ndio,
Bwana wa mabwana, tupo mbele zako, sema
Bwana wa mabwana, tupo mbele zako.
Bwana, Bwana, mabwana,
Bwana wa
Tuko mbele zako.
Bwana, twahitaji uponyaji, Baba, twahitaji ufunguo.
hey!
Bwana wa mabwana, tupo mbele zako Bwana,
Bwana wa mabwana, ipo mbele zako.
Bwana, tupo mbele zako
Bwana wa mabwana,
Bwana.
Tuko mbele zako.
Oh, Bwana, wengine wetu wahitaji urejesho.
loose her body, loose her soul.
Bwana wa mabwana, tupo mbele zako.
Every demonic power, kila maroho yote ya kuzimu ya toke.
Bwana wa mabwana, tuko mbele zako.
Name of Jesus.
Bwana wa mabwana, tupo mbele zako.
Oh, Bwana wa ushindi, tupo mbele zako. Bwana wa mabwana, tupo mbele zako, imba.
Bwana
Bwana wa mabwana, tupo mbele zako.
Bwana,
Bwana wa mabwana, tupo mbele zako.
Bwana wa mabwana, tupo mbele zako. Bwana wa mabwana, nipo.
Bwana wa mabwana, tuko mbele zako.
Loose her bodies. Loose.
Bwana wa mabwana, tupo mbele zako.
Kuna kitu chanisumbua,
Baba,
Kuna kitu chanisumbua, kuna kitu chanisumbua, kuna kitu chanisumbua,
kuna ugonjwa wanisumbua Baba,
kuna ugonjwa wanisumbua, kuna ugonjwa wanisumbua, kuna ugonjwa wanisumbua,
Name of Jesus. Kuna ugonjwa wanisumbua Bwana,
kuna ugonjwa wanisumbua, kuna ugonjwa wanisumbua, kuna ugonjwa wanisumbua,
wanataka kunimaliza Baba,
wanataka kunimaliza, wanataka kunimaliza, wanataka kunimaliza.
ninaomba upigane nao.
Ninaomba upigane nao, ninaomba pigana nao, ninaomba pigana nao,
Name of Jesus.
Pigana nao
Loose her body.
ninaomba pigana nao, ninaomba pigana nao, ninaomba pigana nao,
Loose her body. Loose, loose, loose. Name of Jesus.
ninaomba pigana nao Bwana
Komboa maisha, komboa kabisa, weka huru.
ninaomba pigana nao, ninaomba pigana nao, ninaomba pigana nao,
Yesu, Bwana,
Ninaomba msaada Baba,
ninaomba msaada, ninaomba msaada, ninaomba msaada.
usiniache mimi wako Baba,
Usiniache mimi wako, usiniache mimi wako, usiniache mimi wako.
ninaomba unisamehe,
Baba,
Ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe,
usaidike. Name of Jesus.
naomba unisamehe Bwana.
ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe,
Hey! Shakata maroho ya kila aina yatoweke sasa, yatoweke sasa, yatoweke sasa, yatoweke sasa, yatoweke sasa, yatoweke sasa, yatoweke
Oh, nahitaji uponyaji Bwana,
nahitaji uponyaji, nahitaji uponyaji, nahitaji uponyaji,
sasa, yatoweke sasa, yatoweke, yatoweke. Ndiyo haya yanabomoka, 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 yanabomoka.
Oh, ukirudi usiniwache Bwana, Usiniache Bwana,
Come out, Out. Come out.
Ukirudi usiniache, ukirudi usiniache,
Come out. Loose her body. Pumziko la heri.
ukirudi usiniache Baba,
Name of Jesus.
ukirudi usiniache, ukirudi usiniache, ukirudi usiniache.
usiniache.
Now,
Mimi ni mwana wako,
Mimi ni mwana wako, mimi ni mwana
mwana wako Yesu.
abudu Bwana, abudu Bwana, abudu Bwana, abudu Bwana.
wako, mimi ni mwana wako.
Baba wa mbinguni,
Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni,
Baba wa mbinguni, Baba.
Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni,
Maroho ya kutumwa na kujituma yeyuka kwa nguvu za msalaba. Come out.
Wa mbinguni,
Back to the sender. Loose.
Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni,
Name of Jesus. Name of Jesus. Uwe salama. Uwe salama.
Baba wa mbinguni,
Uwe salama. Uwe salama.
Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni.
Uwe salama. Uwe salama. Name of Jesus. Uwe salama. Kwa jina la Yesu.
ninaomba uniongoze,
The power of Jesus is here to heal you.
Ninaomba uniongoze,
You are healed. Name of Jesus.
niongoze Yesu,
ninaomba uniongoze, ninaomba uniongoze,
naomba uniongoze,
Fanya hivi.
ninaomba uniongoze, ninaomba uniongoze, ninaomba uniongoze.
bila wewe sitaweza,
Bila wewe sitaweza, bila wewe sitaweza, bila wewe sitaweza,
sitaweza mimi, bila wewe sitaweza,
bila wewe sitaweza, bila wewe sitaweza, bila wewe sitaweza.
Name of Jesus.
ukirudi usiniache,
Ukirudi usiniache,
Ukirudi
usiniache Baba,
ukirudi usiniache, ukirudi usiniache,
ukirudi usiniache,
Jesus. Jesus.
ukirudi usiniache,
Jesus.
usiniache,
ukirudi usiniache, ukirudi usiniache,
Jesus. Yeah.
ukirudi usiniache Baba,
Name of Jesus.
ukirudi usiniache,
Release her marriage.
yangu,
ukirudi usiniache, ukirudi usiniache.
Achia ndoa yake. Achia ndoa yake. Achia mzee wake. Achia sasa. Achia sasa.
ninaomba tembea nami,
Achia ndoa yake. Achia mzee wake.
Ninaomba tembea nami, ninaomba tembea nami, ninaomba tembea nami,
Achia sasa. Achia sasa mara moja. Achia. Achia. Achia sasa. Achia. Achia.
ninaomba tembea nami,
ninaomba tembea nami, ninaomba tembea nami, ninaomba tembea nami.
Achia. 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 Achia mara moja. Achia ndoa yake.
Baba wa milele,
Achia. Achia. Achia ndoa yake.
Baba wa milele,
Achia.
milele,
Achia.
Baba wa milele, Baba wa milele,
Achia. Achia. Achia ndoa yake. Achia. 1, 2, 3, 4, 5.
Baba wa milele,
Baba wa milele,
Yes.
milele Yesu,
Yes.
Baba wa milele, Baba wa milele,
Yes. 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 Yes.
Baba wa mbinguni,
Yes. Yes. Achia ndoa yake.
Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni.
Achia mara moja. Achia. Loose her body and soul. The name of Jesus.
kuna jambo lanisumbua,
Kuna jambo lanisumbua, kuna jambo lanisumbua, kuna jambo lanisumbua.
oh, maadui wanisumbua,
Adui wanisumbua.
Maadui wanisumbua, maadui wanisumbua, maadui wanisumbua.
Adui wanisumbua. Inua mikono yako. Adui na.
ninaomba pigana nao, ninaomba pigana nao,
Jehova,
Ninaomba pigana nao, ninaomba pigana nao,
waliotaka kuwateka na wateka, waliowakamata na wayeyusha, na kila maroho ya kila aina yamtoke mara
ninaomba pigana nao,
ninaomba pigana nao, ninaomba pigana nao, ninaomba pigana nao,
moja, yamwachie mara moja kwa nguvu za msalaba. Awe salama na uzao wake, uzao wake
ninaomba utete nao,
ninaomba utete nao, ninaomba utete nao, ninaomba utete nao,
uwe salama,
ninaomba pigana nao Baba,
awe salama, awe salama,
ninaomba pigana
Tenda.
Kuna jambo umenitenda, kuna jambo umenitenda, kuna jambo umenitenda,
Name of Jesus. Name of Jesus. Inua mikono yako, inua mikono yako. Kuna jambo umenitenda Bwana.
kuna jambo umenitenda, kuna jambo umenitenda, kuna jambo umenitenda.
Yes. Wewe. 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 Wewe.
Yesu ni Bwana.
Semeni Yesu ni Bwana, semeni Yesu ni Bwana, semeni Yesu ni Bwana.
Yeyuka.
Oh, semeni Yesu ni Bwana, sema.
Yeyuka. Yeyuka. Yeyuka.
Semeni Yesu ni Bwana, semeni Yesu ni Bwana, semeni Yesu ni Bwana,
Yeyuka. In the name of Jesus. Achia maisha yake. Moto mara moja. Moto wa Yesu.
Semeni Yesu ni Bwana.
Moto wa Yesu. Moto wa Yesu.
semeni Yesu ni Bwana, semeni Yesu ni Bwana, semeni Yesu ni Bwana.
Semeni Yesu ni Bwana.
Semeni Yesu ni Bwana, semeni Yesu ni Bwana, semeni Yesu ni Bwana.
Maroho ya kujirudia, maroho ya kukunyanyasa, maroho ya kukuonea,
Yesu ni Bwana.
Semeni Yesu ni Bwana, semeni Yesu ni Bwana, semeni Yesu ni Bwana.
maroho ya kukuonea, maroho ya kukupiga, maroho ya kukuzamisha kwa pombe na kurejesha nyuma na kufanya maskini, kukuibia na kukunyang'anya.
Oh, nahitaji ufunguo Bwana.
Nahitaji ufunguo, nahitaji ufunguo, nahitaji ufunguo,
Loose. Nenda pale mbele, piga magoti hapo.
Nahitaji ufunguo Bwana.
nahitaji ufunguo, nahitaji ufunguo, nahitaji ufunguo,
Nahitaji nifungue Bwana.
Maroho ya kukunyanyasa, kukuonea, kukupiga,
Oh, nahitaji msaada Bwana.
nahitaji msaada, nahitaji msaada, nahitaji msaada.
kukurudisha nyuma, kukufirisisha, kukuangusha kwenye mitego ya kila aina, maroho ya kukuchelewesha, maroho ya kukuonea, yote nayavunja.
Oh, kuna jambo alinitenda Bwana. Kuna jambo
Jesus name.
Kuna jambo umenitenda.
Jesus name.
Kuna jambo umenitenda, kuna jambo
Baba,
Jesus name.
umenitenda, kuna jambo umenitenda, kuna jambo umenitenda,
Bwana. Kuna jambo alinitenda Bwana.
kuna jambo umenitenda, kuna jambo umenitenda, kuna jambo umenitenda.
Baba, Baba, Bwana. Oh, ukipita usiniache Bwana.
Ukipita usiniache, ukipita usiniache, ukipita usiniache.
Ukipita, ukipita, oh, ndio Bwana,
Ninaomba unisamehe.
Ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe.
Roho ya mikosi, roho ya kuonewa, roho ya kupigwa, come out.
oh, ninaomba unisamehe Bwana,
Loose her body. Loose her body. Loose her body.
Ninaomba unisamehe,
Loose. Loose.
ninaomba, naomba
ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe.
Kuna jambo umenitenda Baba.
Kuna jambo umenitenda, kuna jambo umenitenda, kuna jambo umenitenda,
Kuna jambo umenitenda Baba.
kuna jambo umenitenda, kuna jambo umenitenda, kuna jambo umenitenda,
kuna jambo umenitenda Baba,
Name of Jesus. Mikosi, rejection, kuonewa,
kuna jambo umenitenda, kuna jambo umenitenda, kuna jambo umenitenda.
kugandamizwa, kushukishwa na kila maroho yaliyotumwa kukunyanyasa
semeni Yesu ni Bwana nyote.
Semeni Yesu ni Bwana, semeni Yesu ni Bwana,
katika jina la Yesu. Get out of her. Get out of her.
Sema,
In the name of Jesus.
semeni Yesu ni Bwana.
Amen.
oh, semeni Yesu ni Bwana nyote.
Semeni Yesu ni Bwana, semeni Yesu ni Bwana, semeni Yesu ni Bwana,
Semeni Yesu ni Bwana.
Semeni Yesu ni Bwana.
Huyu mtoto aishi, abarikiwe, onekaniwe na Bwana.
semeni Yesu ni Bwana, semeni Yesu ni Bwana, semeni Yesu ni Bwana,
Mama msaidie. Yesu saidie. Yesu onekana.
Semeni Yesu ni Bwana.
Yesu onekana.
semeni Yesu ni Bwana, semeni Yesu ni Bwana, semeni Yesu ni Bwana.
Name of Jesus. Wema wako onekana. Jesus name.
Ninaomba unisamehe.
Ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe, ninaomba
Yeah!
Nyuma yapigwe kwa radi ya moto.
Ninaomba uniongoze Yesu,
Ninaomba uniongoze,
Baba,
Ukombolewe kwa damu ya Yesu, uokolewe na mikosi yote, kutoke, itokomee, irejee ilikotoka kwa jina la Yesu. Pokea maisha yako, pokea kuinuka, pokea kuonekaniwa, chipuka tena, ona ukuu wa Bwana kwa jina la Yesu. Neema ya Mungu iwe juu yako, mikosi watoke, tokomee kwa jina la Yesu.
Ukipita
Wema wa Mungu onekane, neema ya Mungu ionekane, kuwa Bwana onekane. Jehova akakupanue, Jehova akakutetee, Jehova akakutetee, Jehova akutetee, Jehova akutetee, Jehova akutetee, Jehova kuonekanie, Jehova kuongoze.
Baba yangu,
Hey! Reparusalia, roho ya mikosi, roho ya kuonewa, roho ya kupoteza.
Wewe Baba yangu,
Name of Jesus. Jehova kusaidie kutoka mashariki, kaskazini, kusini, mashariki. Jesus.
Wewe ni Mungu wangu,
Sema wewe ni baba yangu, wewe baba yangu,
wewe ni Mungu wangu. Ukibariki usinipite,
Ukibariki usinipite, ukibariki usinipite, ukibariki usinipite,
Ukiinua usinipite,
ukiinua usinipite,
nami Bwana
usinipite, ukiinua usinipite.
Semeni Yesu ni Bwana,
Semeni Yesu ni Bwana, semeni Yesu ni Bwana, semeni Yesu ni Bwana.
Semeni Yesu ni Bwana,
Jesus. I restore the star of your son forever and ever.
Semeni Yesu ni Bwana.
Kuna kitu nakihitaji,
Kuna kitu nakihitaji, kuna kitu nakihitaji,
kuna kitu nakihitaji,
kwanza ni
kuna kitu nakihitaji, kuna kitu nakihitaji, kuna kitu nakihitaji.
Kabinti, baba yako aishi, Mungu akusaidie, Mungu akutetee. Baba yako aishi aone miaka mingi. Mwanangu, nakuombea kwa jina la Yesu, amen.
Anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza Bwana.
Yesu anaweza,
Anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana.
ndio Mwaminifu,
Mwaminifu Bwana, mwaminifu, mwaminifu Bwana, mwaminifu, mwaminifu Bwana, mwaminifu, mwaminifu Bwana.
Pale Kalvari Yesu alisema imekwisha, kazi ya msalaba imejaa msamaha. Pale
Pale Kalvari
Yesu alisema imekwisha, kazi ya msalaba imejaa msamaha. Wakamba mweya isumbeka, mweya isumbeka, mweya isumbeka,
mweya isumbeka,
mweya idirikane,
mweya idirikane, mweya idirikane, mweya idirikane.
Pale Goligota Yesu alisema imekwisha, dada yangu, kazi ya msalaba
imejaa
Ondoa kuonewa, ondoa kunyanyaswa. Bwana, takasa mikono, takasa maisha. Onekana Redeemer, onekana Ridai. Jehova Mungu wa Israeli amekuja kwa ajili ya msaada. Saidika na Bwana, saidika na Bwana, onekaniwa na Mungu. Damu ya Yesu juu yako. Blood of Jesus, blood of Jesus, let the blood of Jesus surround you, wash you, na kila mashida yote itoke na itokomee. Uwe salama kuanzia leo. Tembea na ujasiri kwa kuwa Mungu amekuweka. Baba, napokea dhabihu ya mama huyu, napokea dhabihu ya ushindi, napokea dhabihu ya kuonekaniwa, napokea dhabihu ya urejesho, napokea dhabihu. Jehova asaidie, Jehova onekanie, Jehova watetee, Jehova onekanie. Asante Bwana. Yes, Lord. Thank you. Kama nilikuwa nimekueleza kwamba Wednesday ukuje na dhabihu na umekuja nao, hebu nione na hujanipea. Kwa nimekuambia ukuje na dhabihu. Ayadosha digadoskadia. Yesu mwanangu, unatakaje? Leo inakwisha. Sema da.
Yesu ni muweza.
Sema.
Yesu ni muweza. Ah, muweza. Aweza yote.
Yesu ni muweza.
Yesu ni muweza. Ah, muweza. Aweza yote.
Heavenly Father, I pray for this angel.
Yesu ni muweza. Yesu ni muweza.
Namwombea Bwana majeshi. Huyu ni mbarikiwa.
Aweza, aweza Yesu ni muweza.
Huyu Bwana tetee na umtende wema, upiganie Kristo Yesu, weke huru, tenganishe na madhabahu ya kila aina.
Yesu Bwana.
Yesu ni baraka, asionewe na mapepo, asionekane kwa kioo ya waganga na wachawi. Kwa jina la Yesu awe salama kupitia neema na upako. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba Yesu, amen.
Ni muweza, aweza yote. Imba Bwana. Yesu ni muweza. Yesu ni muweza. Aweza, aweza yote. Ah, ni muweza, aweza yote. Yesu ni muweza. Yesu ni muweza. Aweza, aweza yote.
Huyu mtoto awe huru kwa damu ya Yesu.
Aweza,
Watu wasitoke.
Aweza,
Awe huru mtoto huyu, awe huru kwa jina la Yesu, awe huru, awe huru mtoto huyu, awe huru kwa damu ya Yesu, awe huru tena, awe huru.
Aweza yote.
Baba, naombea mikono hii, umsaidie tena, uonekanie my Father, bariki kazi ya mikono yake, panua biashara vyake, leta hela my Father, bariki mikono yake Bwana, upanue zaidi ya fikra zake, zaidi ya jinsi awazavyo, kwa jina la Yesu.
Yesu ni muweza. Yesu ni muweza. Yesu ni muweza. Muweza, aweza yote. Yesu ni muweza. Yesu ni muweza. Yesu ni muweza. Aweza, aweza yote. Yesu Bwana. Yesu ni muweza. Anaweza.
Tusimame.
Yesu ni muweza.
Tusimame.
Aweza, aweza yote.
Shiko ako wapi?
Watoto wake nataka kuwaombea, amewapeleka kama sijaombea. Eh? Nimewaombea. Bado hajasainiwa. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, ibada hii ambayo nimehudhuria si kawaida tena kwa maisha yangu.
Bwana Yesu, ibada hii Baba niwaihudhuria si kawaida tena kwa maisha yangu.
Kuja nikuombee wokovu, umpokee Yesu kabisa, na huyu Yesu tembee na yeye milele daima. Jehova akusaidie, na mikono yako hautawahi kosa tena, hautahangaika tena, hautaonewa tena. Umeishi kwa machozi, lakini nimeona furaha inakuja kwa upesi. Kila kitu naguza kinatoweka, kila kitu naguza kinatoweka, lakini this time utamiliki pamoja na wamiliki kwa jina la Yesu.
Tunasogea chini ya miguu yako Baba, usema Baba.
Piga magoti hapo.